Tendeka katika majimbo mengine sambamba na yaliyotokea Tumbatu. Mheshimiwa, sisi tumetofautiana kidogo. Siku ya tarehe 25 walibandika majina kwenye kituo cha kupiga kura pale cha siku ya tarehe 28. Kwa bahati tukaibana ile registration yao na tukaipiga picha tukaitoa hii hapa naye. Mheshimiwa Mwenyekiti, walitangaza ni watu 1425. Tumekwenda kuitoa kila shehia 10 za jimbo zetu, tukawapa registration, waangalieni hawa watu wapo. Lilotendeka mheshimiwa, watu 142 tu katika shehia 10, hao ndio waliohusika katika maeneo ya shehia 10 wa kupiga kura tarehe 28. Watu 1283 hawawajui katika maeneo ya shehia hizo. Mheshimiwa, pale Jongowe mimi nimezaliwa kwa siku nyingi sana zilizopita na nipo, sina safari nyingine zaidi ya hapo. Palikuwa wapiga kura 98. Katika 98, 31 hao walistahiki. Watu 67, hata nimetembea kuko wazee wote wale, hakuna anawajua na mimi siwajui. Kubwa zaidi, kama alivyosema mwenzangu aliondoka, nimegaiwa jina pale, mtoto mpiga kura anaitwa Hadia Zuberi Bakari. Nimewauliza wazee wa Jongowe, kuna mtu zidi yangu aliyeitwa Zuberi Bakari? Kwa miaka zaidi ya 300 hakuna mtu aliyeitwa Zuberi Bakari, toa mimi na mtoto wa shangazi yangu, lakini hiyo jina yapo. Mheshimiwa, kama lilivyoendelea lile zoezi, na wapo hodari sana, katika watu 1425 walikosekana watu 7 kwa kutoa vurugu kwamba masanduku yashajaa, ndo wasiopiga katika 1425. Watu wote walipiga kura. Tumeshukuru sana Mungu kwamba ile idadi haikuzidi. Ilipofika saa 8, kwa sababu tulikuwa tunang'ang'ana masanduku yamejaa, zikafungwa vituo 9. Cha 10 kikaendelea kwa sababu ni cha pale, walisema wamesubiri watu 14 hawajajaza. Ilipofika saa 10 kasoro dakika 25, zilikuja gari mbili za watu hao ambao 18 waliobakia. Gari moja ilikuwa na watu hao wanaotajwa waliovishwa mavazi hayo 95, na moja ikaja na 120. Mungu alivyokuwa mkubwa, tukasimama kidete, alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu alitusaidia. Kura zile katika watu 18 na wale walioletwa wakapiga kura watu 14, 4 wasipatikane, kwa sababu kila anokuja, na kwa sababu tushasema maneno makubwa, kila anokuja hakisomi, kila anokuja hakisomi, kila anokuja hakisomi. Kwa hiyo vikapelekwa katika maeneo wanayojua wao, na kwa bahati mbaya sasa hata zile seal zetu walikataa kutia, lakini walizitia kwa tabu sana kwenye vituturi vyote 10 kwa maeneo ambayo wanataka. Tukalala siku ya tarehe 28, tukaambiwa vituo hivi kabisa tusivisogelee. Tukaenda mpaka katika maeneo ambayo mawakala wetu wanakaa. Saa 4 usiku mimi nipo Jongowe, nikaenda kituo cha Jongowe kudai limefika sanduku la shehia hii ya Jongowe la wapiga kura. Nikaambiwa bado. Nikaenda saa 8 usiku hapo nikaambiwa sanduku tayari limefika. Tukakaa tukaamka siku ya tarehe 26, mheshimiwa. Tarehe 29 sasa. Tarehe 29 yalotendeka maeneo mengine sawa sawa na hayo. Ni baba mmoja mama mmoja. Ni kwamba hatuyashuhudia kwa wakati mmoja. Lakini hakuna vituturi 21 vile kuweko Tumbatu. Hakuna sehemu nisiyotembelea nikaona kura zaidi ya moja zinazochanwa.
Nashukuru sana katika vituturi vya Tumbatu Kichangani, wakati wa kuhesabu kura tulipata nakala zisizoonekana, nakala katika vituturi kasoro vituturi vine, vituturi vile kuko Tumbatu. Lakini Jongowe, nilipoondoka Tumbatu nikasema sasa nikimbilie Jongowe. Nilipoenda kudai fomu za matokeo sikupewa kata kata, na nilipomfuata yule mkuu anosimamia alinambia kwa sababu haya, huyu omo ya aina gani? Kila kura inayohesabiwa ya omo, ya diwani, ya mwakilishi. Na kubwa zaidi lilowakera, wanasema kura za Mheshimiwa Samia mumeziharibu, kwa hiyo hatutoi fomu. Kwa hiyo mheshimiwa, hatukupata hesabu ya Omo umepata kura ngapi? Zuberi mimi diwani nimepata kura ngapi? Mwakilishi Dr. Haji kapata kura ngapi? Mheshimiwa mbunge Mtumwa kapata kura ngapi? Na Mheshimiwa Tobi kapata kura ngapi? Hatukuzijua. Itakuwa kama Dr. Haji ndo ameenda kuzijua tume, na nimedai tokea siku ya pili nimeshindwa kwa kura ngapi? Sikupata, wala nadhani sipati.